Mungu akubariki.
Ndio.
Na nitaendelea kupigania. Amina.
Haya, katibu wa CCM, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Tunakamilisha hii kazi.
Ndio.
Hizi fomu tunaenda kuzijaza.
Sawa.
Nadhani maelekezo yote yamo humu.
Kwa kweli zinajieleza vizuri kwa piga simu.
Kama kuna mahala tutashindwa, tutapiga simu kupata ufafanuzi, lakini nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Ndio. Amina, amina.
Tutazingatia masharti yaliyowekwa na masharti ya kiujumla ya uchaguzi ambayo yamewekwa na chama.
Amina. Sawa sawa.
Nakishukuru sana chama changu kwa kuniruhusu kuchukua fomu, ambapo sasa hivi nimeshakwisha chukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa. Lakini la pili, nawashukuru sana wanachama wenzangu wa CCM kwa kuendelea kuniunga mkono katika hii safari. La tatu, naamua tena kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Kisesa kwa sababu kazi ya kusaka maendeleo ya jimbo la Kisesa bado haijakamilika.
Kwa jina naitwa Monica Mirega Nhondo. Kilichotuchangia kumchangia mheshimiwa waziri wetu na mbunge ni kwa jinsi alivyo mchapakazi. Tuna moyo na tunamshukuru kwa maendeleo aliyotuletea, na pia tunaamua kumtuma tena akalitumikie taifa letu. Ni kijana mchapakazi, mwadilifu na hachoki katika kazi za maendeleo. Kwa hiyo nawaomba wanachama wote wanaotusikiliza hapa tumpe tena kura zetu arudi kuchapa kazi.
Ninashukuru kwamba tangu jana tulipoanza zoezi hili la uchukuaji wa fomu, wilaya hii na majimbo mawili, tukianza na jimbo la Kisesa. Jimbo la Kisesa mpaka dakika hii ya leo, muda huu, najua watu bado wanaongezeka na nje inawezekana wakaongezeka, lakini jana walichukua watu 6 na kwa asubuhi ya leo wameongezeka 3. Kwa jimbo la Kisesa lina wagombea mpaka sasa wako 9. Kama utapenda labda kuwafahamu majina hata kwa haraka haraka na kutajia, lakini akiwemo waziri wa mifugo na uvuvi ambaye ndio alikuwa mbunge wa kipindi kinachoisha leo. Tunashukuru kwamba wanachama wanajitokeza sana. Kwa jimbo la Meatu mpaka leo watafika 11. Kama unavyoniona hapa kuna wawili wananisubiri hapa mlangoni kuingia. Wako 9 hapa, lakini nikiongeza hao wawili watakuwa 11. Kwa hiyo 11 kwa 9 kwa wilaya nzima nitakuwa na wagombea 20 ambao kwa kweli wanachama wamejitoa. Vijana wakati huu wamejitokeza wengi sana, nimeona wana mwamko na nina imani chama chetu sasa kinakubalika kwa marika yote. Kwa hiyo kazi inaendelea. Inawezekana wakaongezeka kwa sababu siku bado mpaka tarehe 17 saa 10 jioni. Kwa mujibu wa kanuni zetu, iko miiko ambayo kwa kweli wagombea lazima wazingatie. La kwanza, kanuni inasema mgombea asitumie lugha chafu kumpaka matope mwenzake, na waamini kwamba sasa mchakato ndani ya chama ni sawa na familia moja tunayetafuta mwenzetu mmoja. Lakini pia tumezuia mambo ya kuandamana watu waje na wapambe, maana itafika mahala wengine watazomeana, tukaona hili jambo sio zuri. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kila hali, tukikemea sana hasa rushwa ambayo baadhi ya watu kwa hali ya kusikia huko vijijini wanapita pita. Lakini tumesema ndugu yangu, serikali ina macho, ina vyombo vyake. Utakapobainika, hata kama utaongoza kula kikanuni, tukaona kuna uthibitisho umefanya mahala yasiyoruhusiwa, usitegemee kuteuliwa. Kwa kweli inakuwa wazi ili watu wawe makini zaidi. Kwa hiyo kanuni ndiyo elimu ya kwanza kila mgombea anayefika tunamwambia.
Asante sana katibu.
Nakushukuru sana.
Tukumbushe jina lako mkuu.
Ninaitwa Charles Doto Mazuri, katibu wa CCM wilaya ya Meatu.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.